Wachezaji miili imepoza, wachezaji wamechoka baada ya shughuli kubwa kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa klabu ya Simba. Sasa kutokana na kuchoka huko kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya African Sports, wana kutoka huko mkoani Tanga, tayari kwa upande wa klabu ya Simba itawapumzisha baadhi ya wachezaji kwenye mchezo wa hapo kesho. Hivyo tayari kwa upande wa mwalimu Robertinho hajawaorodhesha baadhi ya majina ya mastaa ambao wapo kwenye kikosi hicho ambao hawatokwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo ambao atakwenda kufanya mabadiliko machache. Hivyo anaamini kwamba wale ambao watakwenda kuwaamini hapo kesho watakwenda kumpatia kitu. Kabla sijakwenda kuangazia majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya African Sports, mchezo ambao utacheza kwenye dimba la Uhuru, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media, naitwa Chicharito JR. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu sana. Golikipa Aishi Manula hatokuwepo kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya African Sports. Naye pia amepumzishwa kutokana na shughuli kubwa ya kimataifa. Lakini pia Shomari Kapombe naye pia atakosekana kwenye mchezo hapo kesho mbele ya African Sports kutokana na mwalimu Robertinho ameona sasa mchezaji huyo aweze kupumzika angalau atulie. Wakati huo Joash Onyango naye pia atakosekana kwenye mchezo wa hapo kesho mbele ya African Sports. Wakati huo Mzamiru Yassin naye pia atakosekana kwenye mchezo hapo kesho. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia Sadio Kanouté naye pia atakosekana kwenye mchezo hapo kesho mbele ya African Sports. Lakini pia Pape Ousmane Sakho naye pia hajaorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Hayo yote ni masuala ya kiufundi kutoka kwa mwalimu Robertinho, hasa pia akiangalia namna ambavyo level ya African Sports ilivyo. Wakati huo Agostino Okra ataendelea kukosekana kwenye mchezo wa hapo kesho kutokana na mwalimu kutomuorodhesha kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. John Raphael Bocco naye pia atakosekana kwenye mchezo wa hapo kesho mbele ya African Sports. Tunafahamu kwa upande wa John Bocco nahodha amekuwa pia na wakati ambao ni mgumu, hasa kutokana na namna ambavyo mambo yalivyo. Lakini pia itatazamwa hali ya Saido Ntibazonkiza kuelekea mchezo hapo kesho, hasa kutokana na klabu ya Simba inaamini kwamba wanaweza wakaenda namna hii na timu hiyo ikaenda kupata matokeo, hivyo naye atakosekana. Wakati huo taarifa kuhusiana na Jonas Gerard Mkude ni kwamba naye kuna uwezekano mkubwa akakosekana. Wakati huo Clatous Chota Chama, taarifa ni kwamba ni 50% kwa 50% kuweza kucheza mechi ya hapo kesho ama kuto kucheza, hasa mwalimu akimtazama au madaktari wakimtazama zaidi hapo baadaye kuhusiana na hali yake. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo.